Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani, ni kukaribishe kwa wakati mwingine tena kuweza kusikiliza na kupashana habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Mimi nikwambie kwamba huu ni msimu na kipindi ambacho virabu mbalimbali vya soka vya hapa nyumbani Tanzania vimekuwa vikijipanga vilivyo kuhakikisha kwamba wanafikia malengo makubwa ambayo kila shabiki anatakiwa kuyafurahia, sababu kumekuwa na malalamiko zaidi kwa upande wa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika kipindi hiki ambacho Simba imefanya sajili bora na imekuwa vyema zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya mambo mazuri na kuwapa furaha mashabiki. Na kwa kuwa tayari tumeona sajili zilizoboresheka kabisa pale klabuni wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwemo wachezaji wazuri na bora zaidi. Ukitazama mchezaji kama vile Ancent Ora, mchezaji kama Libasse Gueye pamoja na wengine wengi ambao wamekuwa wakifanya Simba kuzidi kuwa kinara mpaka juu. So mambo yamekuwa ni mengi sana hapa mezani kwetu. Kabla hatujaendelea kuchambua zaidi na kuyazungumzia, hakikisha kwanza umejiunga na familia hii kubwa ya michezo pamoja na burudani kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, ili usipitwe na kuachwa na habari pamoja na matukio motomoto ya kimichezo pamoja na burudani zake. Ama kwa hakika sasa hivi bwana, ushindani hapa nyumbani Afrika, ukizungumzia kila kona, kila upande wa Afrika kumekuwa na burudani kabambe, haswa kwa upande wa Afrika Mashariki ambapo mashabiki wengi wameonyesha furaha pamoja na mshikamano kutaka kuona namna gani ambavyo virabu vya soka vinazidi kupiga hatua kubwa zaidi. Kwa kulinganisha virabu vya soka vya Tanzania sasa hivi, kila kirabu kimekuwa kikifanya vizuri kwa upande wake, sio kama miaka ya nyuma ambavyo ilikuwa imezoeleka. Ukitazama kirabu kimoja kinatofautiana sana na kirabu kingine cha soka, lakini hivi sasa utakuta hata zile timu ambazo ndo kwanza zimepanda daraja, lakini zinapambana na kuonyesha uwezo mkubwa kiasi ambacho kuchuana na hata timu giant, timu kubwa ambazo tunaziamini, basi huwa wanachuana nazo, na kweli inaonekana kwamba virabu vya soka vimejipanga. Sasa kwa upande wa Simba, mashabiki wamekuwa wakieleza zaidi na kufunguka swala zima la vikosi pamoja na mwalimu Steve Barker kuendelea kuimarisha vikosi hivyo. Wamezungumzia pia kuhusiana na masuala mazima ya namna ambavyo mashabiki wanaendelea kuisapoti timu yao, na kama ambavyo afisa habari pamoja na msemaji wa timu ya Simba Sports Club Ahmed Ali amezungumza pia na kuwataka mashabiki waendelee kuvumilia katika nyakati ambazo Simba inaendelea kujiimarisha, sababu kama waliweza kuvumilia huko nyuma ambapo Simba ilikuwa haiko vyema zaidi, lakini kwa awamu hii wanatoa ahadi nyingi sana na kutaka mashabiki waendelee kuisupport Simba kwa kuwa mambo mazuri mengi na makubwa yanakuja muda si mrefu. Hayo ndio ambayo maneno Ahmed Ali amekuwa akiyazungumza kwa mashabiki zake kila siku.